Ninaomba urudie tena huo wimbo, ni maneno ya msingi sana.
Niko njaa hata siwezi karanga,
Hebu zuie hapo. Anasema niko na njaa siwezi hata karanga. Hebu endelea,
shagala bagala, niko tayari shagala.
anza upya, anza upya.
Niko njaa hata siwezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Asante. Anasema hata simama maovu ya kinini? Maovu ya kitawala. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kabuku, huo wimbo napenda kutanguliza hotuba yangu kwa sababu ndio sababu tuko hapa. Na tumekuja Kabuku kuzungumza na Watanzania wote,
Usiweke chochote kwenye animation. Usiweke chochote.
wa CCM, wa Chadema, polisi, walimu, wanafunzi. Tuulizane swali moja la msingi: tuko tayari kusimama maovu yakitawala? Yaani sisi tuzungumze sio kama Chadema na CCM, tuzungumze kama Watanzania. Tuko tayari kusimama uonevu ukiendelea, ufisadi ukiendelea, maovu yakitawala? Kwa hiyo ndio sababu tunafanya siasa. Na ndugu zangu wa Kabuku ambao ni sehemu ya Tanga, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba leo tunazungumza Kabuku, kwenye mkoa wenye neema nyingi sana, mkoa wa Tanga, mkoa ambao ardhi yake yote kwa 100% inalimika, kwa mkoa ambao kihistoria haujawahi kuwa na ukame. Au umeshasikia ukame Tanga? Niwaulize nyie watu wa Tanga, kuna ukame mkoa wa Tanga? Upo? Sasa nasema Tanga alivyoongea Lema, na mimi narudia, ni mkoa wenye neema sana, lakini ni mkoa ambao kwa kiwango kikubwa umekubali. Sasa wajua kuna watu wameshatoa asubuhi, wana shida kweli, na bado kuna shida. Sasa askari, kwa sababu mkutano ni wangu na nisingependa kusumbuliwa, ningewaomba mumdhibiti yule askari, ningeomba mumdhibiti yule ili mkutano uwe na amani, tumalize tuondoke, kwa sababu tunahitaji utulivu kwenye mkutano. Nitakapomaliza kazi hiyo nitaendelea na hotuba yangu. Unampita mama, umempita hujui huyo hapo.
Kushoto kwako. Ehe. Mwambie akae atulie tu, wewe bana naye pembeni atulie, si hatuna shida naye. Ila atulie, mkutano uendelee. Peoples. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanga, kwa sababu tuna mikutano mengi kwa siku ya leo, tutazungumza kwa muda sio mrefu sana, kisha mturuhusu tuondoke kwenda Pangani. Peoples. Hivi mkoa wa Tanga una majimbo 12 ya uchaguzi. 12. Na katika majimbo 12 ya uchaguzi, Chama cha Mapinduzi, chama ambacho mikoa mingine tunaamini kimechangia sana kuchelewesha maendeleo ya nchi yetu, kinaongoza majimbo 12. Mwaka 2015 kwenye uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, mkoa wa Arusha ambao pamoja na Kilimanjaro, Manyara na Tanga tunaunda kanda ya kaskazini, katika majimbo 7 ya uchaguzi, Arusha, wapinzani chini ya tiketi ya Ukawa, umoja wa vyama vya Chadema, CUF, NCCR na NLD, tulishinda viti 6 katika majimbo 7 ya mkoa wa Arusha. Mkoa wa Kilimanjaro, katika majimbo 9 ya mkoa wa Kilimanjaro, umoja wetu wa upinzani wa Ukawa ulishinda majimbo 7, tukawaachia CCM mawili. Yaani Arusha wamemwachia CCM jimbo moja kati ya majimbo 7. Kilimanjaro tukawaachia mawili kati ya majimbo 9. Tanga ni mkoa mkubwa, majimbo 12 yote mkawapa CCM. Sasa najiuliza, hawa waliowapokea CCM kuwakumbatia na kuweka ndoa ya mkeka, mama mnacheka, msicheke. Wana furaha kiasi gani? Wana maendeleo kiasi gani? Maisha yao yamesimama kiasi gani? Ndio sababu leo tuko Kabuku tuyazungumze. Ndugu zangu wa Kabuku, mnakumbuka wakati wa utawala wa Magufuli kuanzia mwaka 2016 mikutano ya vyama vya siasa ilipigwa marufuku. Kweli si kweli? Na nina hakika hata ninyi hapa kwenu hamjawahi kuona mkutano wa chama cha siasa kwa miaka mingi. Uongo kweli? Sasa maana yake ni nini? Kwamba mtawala rais, kinyume cha katiba ya nchi, kinyume cha sheria za nchi, anafanya maamuzi binafsi ya kuvunja katiba, ya kuvunja sheria. Vyama vya siasa vina ruksa ya kikatiba na vina sheria inayosimamia mikutano ya vyama vya siasa, sheria namba 5 ya mwaka 92. Anatoka rais kwa kiburi chake anaamua kuvunja, na Watanzania wote wanakaa kimya kwamba bwana mkubwa kashaamua, basi kaamua yeye mwenye mamlaka na majeshi na mapolisi wa kwake. Na wakumbusha ndugu zangu wa Kabuku, siasa ni maisha yenu. Anapotokea binadamu, awe wa Chadema, awe wa CCM, awe wa CUF, awe Mkristo, awe Muislamu, akakuzuia wewe usifanye shughuli za kisiasa, huyu anakufanya mtumwa.
Kwa sababu gani nasema maneno haya? Siasa ni maisha yetu. Yaani siasa na wanasiasa ndio wanaoamua wewe ulipe kodi kiasi gani. Siasa na wanasiasa ndio wanaoamua wewe uwe na maji safi na salama ya kunywa ama uendelee kunywa maji ya vidimbwi. Siasa na wanasiasa ndio wanaamua mtembee barabara ya lami ama muendelee kula vumbi. Wanasiasa ndio wanaamua watoto wenu wasome shule za namna gani na wasome nini shuleni. Uongo jamani? Wanasiasa ndio wanaamua mama zetu wajifungulie chini, wajifungulie kitandani, tuwe na umeme ama tuwe na nini. Kwa hiyo siasa ni maisha yetu. Mtu anapokuambia kwa miaka 6 usizungumze siasa, huyo amekufanya mtumwa wake. Na bahati mbaya kwa katiba nchini, Rais wa Tanzania madaraka kama Mungu, hagusiki, hashtakiki. Mkisikia tunapiga kelele tubadilishe katiba, rais wa nchi hii ana madaraka kama Mungu. Kwanza sheria inamlinda rais, hata akiamua huwa kijiji chote cha Kabuku mtauawa na ashtakiwi akiwa madarakani wala akitoka madarakani. Sheria ya kihuni kabisa kwamba nchi hii rais yuko juu ya madaraka, ana uwezo wa kukufanya chochote. Kamata MBOWE, weka ndani. Mzee, nilikamatwa miezi 8. Sijui unanielewa. Wakati wa Magufuli sheria ilikuwa inasema rais hawezi kushtakiwa kwa kosa lolote anapokuwa madarakani na hata anapomaliza madaraka. Hiyo sheria mpaka leo ipo. Magufuli kwa sababu alikuwa anataka kucontrol kila kitu, akaongeza sheria. Na sisi tukiwa bungeni tukapiga tukalalamika. Magufuli akasema wacha mimi kuanzia sasa makamu wangu wa rais asishtakiwe, waziri mkuu asishtakiwe kokote, spika wa bunge asishtakiwe popote, jaji mkuu hashtakiwi popote, naibu spika hashtakiwi popote. Kwa hiyo leo watumishi hawa wakubwa wanaosimamia maisha yetu, hata wafanye maamuzi ya kihuni namna gani ndani ya bunge, ndani ya mahakama na ndani ya serikali, hawawezi kushtakiwa. Ukisikia Chadema tunapiga kelele tubadilishe katiba, kuna mambo ya ovyo. Kwenye mataifa mengine hawaruhusu ujinga kama huu. Rais akifanya makosa ya makusudi akiwa madarakani anashtakiwa kama kibaka mwingine yoyote anayeweza kuiba kuku ya mwananchi. Maana yake ni kwamba inaleta nidhamu ya uongozi, kwamba unapokuwa uongozi wakati wote unahakikisha kwamba maamuzi yako ni sahihi na ni maamuzi ya haki. Because nyie watu wa Kabuku mnaniangalia kama mna hasira fulani hivi, mmekasirika ama ndio mlivyo mnasikiliza kwa makini? Mnanielewa lakini? Au kama mnielewi mimi pande zangu chopa nisepe, maana na mmekaa mnaniangalia kama mnanichukia fulani hivi. Sasa ya Magufuli yamepita. Taifa hili lilipita kwenye maumivu makubwa, watu wakajawa uoga. Uongo jamani? Watu wakafungwa midomo, midomo ilishonwa, watu waliumizwa, waliteswa, vyama vya upinzani, wananchi wa kawaida, wanaharakati, hata wanasisi mwenyewe ndani mwao waliteswa. Mwishoni Mwenyezi Mungu akafanya maamuzi hayo, hatuwezi kuyahoji. Kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo Mungu akatuamulia kesi, kwa sababu Magufuli Kabla ya kwenda kwenye uchaguzi wa 2025 alianza chokochoko bungeni, sisi tukiwa bungeni. Anasema mbunge, anasema Mheshimiwa Spika, huyu Magufuli rais wetu ni mtu wa kipekee kabisa, hana mfano. Ili Magufuli akiondoka tutapata wapi kiongozi mwingine kama yeye? Unaona? Yaani hoja inajengwa kimkakati. Unaona anaongea mbunge kesi wa kule Nkasi Rukwa, unafikiri ni bahati mbaya, kumbe ameshatengenezwa kaongee hivi. Spika naye anadakia Ndugai. Ndio. Nasema hey, huyu tutamwambia aendelee kuwepo atake asitake. Hamkusikia je? Kama vile wao ni Mungu. Tukaenda kwenye uchaguzi, we kufa tukufa, lakini cha mtema kuni tulikipata. Pindua matokeo Mbowe bunge, hakuna kurudi Mbowe bungeni wala mpinzani yoyote. Kaambia bwana mkubwa, madamu umeamua na mapolisi hawa wameamua kukusaidia kuiba kura. Na nyie mapolisi nyie makamanda nyie noma sana ise. Hawa jamaa noma sana. CCM bila hawa tunawatandika asubuhi misa ya kwanza. Uongo kweli? Lakini hawa hawakawii kubeba mabomu ya machozi, kubeba magari ya washawasha. Angalieni askari wetu, mtakosa ufalme wa mbinguni. Mnabeba dhambi za wezi. Mwizi wa kura na mwizi wa pesa wote ni nani? Si wezi jamani. Sasa askari wetu, ninyi mmekula kiapo cha kulinda raia na mali zao. Kura ni mali za raia hawa. Kwa nini askari badala ya kulinda kura za watu hawa zikaamue nani kiongozi, mnawasaidia wezi kuiba kura zao? Alafu ninyi mmekula kiapo. Angalieni. Haya. Vyama vikaumizwa. Vyama vya upinzani vilikuwa 19 vimekwisha vyote. Chama kimebaki kimesimama leo ni Chadema. Kwa hiyo siasa ya Tanzania leo, ukizungumza siasa ya Tanzania upande wa bara ni Chadema na CCM. Uongo kweli? Ukienda Zanzibar kule kuna CCM na ACT. Sasa ndugu zangu, kwa sababu tumeshakubali maisha ni siasa na siasa ni maisha, lazima mkate shauri. Mnasimama na CCM ama mnasimama na Chadema, ama mnaamua kukaa kimya muendelee kukubali fimbo na dhoruba. Wanasema ukiidharau siasa utaikuta kwenye bei ya sembe, utaikuta kwenye bei ya mafuta, utaikuta kwenye bei ya nyama, utaikuta kwenye malipo unalipo mwanao shuleni. Mkoa mzima wa Manyara nimetoka, serikali inasema elimu ni bure, lakini mkoa mzima wazazi wanachangia elimu ya watoto wao mkoa wa Manyara, aidha kwa chakula ama kulipa wapishi, kulipa walinzi, pesa za mitihani. Huku Tanga hiyo kitu ipo? Mungu wangu, na kwenu ipo? Haya, maisha yamekuwa ya gharama kubwa. Hii gharama ya maisha sio mapenzi ya Mungu, ni serikali iliyoko madarakani inapandisha kodi, wananchi mnaumia. Na wale walioko madarakani, serikali ikinunua gari moja ya mkuu wa mkoa ni milioni 500. Milioni mia ngapi? Gari ya mtu huyu. Jaribu kufikiria, serikali yetu katika bajeti ya mwaka huu imetenga zaidi ya shilingi bilioni zaidi ya 900 kununua magari ya viongozi. Nasikia hiyo 900 nafikiri ni hela ya serikali, ni hela yenu. Serikali inaendeshwa kwa kodi zenu. Ninyi wananchi ni masikini kwa sababu gharama za maisha zimekuwa juu, pesa kidogo haiwatoshi kwenye maisha. Kipato kiko pale pale, gharama maisha imepanda. Uongo? Ukinunua mfuko mmoja wa simenti Shilingi ngapi mnalipa? Ngapi? 17. Maeneo mengine unakuta 22 mpaka 28 kule Kagera. Kwenye kila mfuko wa simenti ukinunua, serikali tayari na kodi yake ambayo haipungui shilingi 7,000. Ukinunua chumvi kodi, ukinunua luku ya umeme kodi, ukinunua mtumba kuna kodi, ukinunua muda wa mazungumzo kuna kodi, na tozo juu. Na nyewe wanaume subiri, inakuja kodi ya ndevu. Mnacheka badala ya kulia mnacheka. Una mzee una ndevu nyingi wewe. Peoples. Sasa Mbowe amekuja leo Kabuku. Nachowaomba wananchi wa Kabuku tujipange. Ukiachia chama kimoja kikatawala peke yake, kinalala usingizi, kinasahau wananchi. Ili Chama cha Mapinduzi au Chadema ama chama chochote kiweze kupata ushindani, ni lazima tujenge chama kingine chenye nguvu cha upinzani. Chadema ilifanya kazi nchi nzima. Wakati huo tukiamini mkoa wa Tanga umeshikwa na chama partner wetu wa CUF, tulikuwa wote Ukawa. Sakafu imeuawa. Kwanza waliingiziwa mgogoro, ikatawanyika vipande viwili. Kipande kimoja marehemu Maalim Seif, kipande kingine Lipumba. Simlisikia jamani? Ule mgogoro ukaua chama cha CUF. Maalim, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, akaenda akajiunga na chama cha ACT, ndio kimebaki Zanzibar. Huku bara ile nguvu ya CUF haipo. Kwa hiyo Chadema tumeona sasa kama ilivyokuwa mikoa mingine, tuingize miguu miwili mkoa wa Tanga, ama zao ama zetu. Kama Kilimanjaro tuliweza kushinda majimbo 7 kati ya 9, Arusha tukashinda majimbo 6 kati ya 7, Kilimanjaro kati ya 9, Tanga mna majimbo 12. Ili kuleta nidhamu ya uongozi. Uchaguzi unaokuja mwaka ujao, tunataka lazima mkoa wa Tanga tugawane haya majimbo. Hatutaki kukamata yote Chadema, hapana. Angalau tuachie 4 au akizidi sana 5, majimbo 7 tuondoke nayo, kwa sababu majimbo 7 hayo maana yake ni nini? Yanakwenda kuwa sauti ya wananchi. Chama hiki sio cha Mbowe, hiki ni chama cha wananchi, limejenga chama chenu. Leo chama hiki kimekuwa nchi nzima. Samia anajua, Majaliwa anajua. Ninyi wananchi wa Tanga, msikiangalie Chadema kwa sura ya Mbowe, kiangalieni Chadema kwa mambo ambayo anakisimamia. Chama hiki kina misingi minne. Msingi wa kwanza, haki. Haki kwa watu wote, haki kwa watoto, haki kwa wamama, haki kwa wababa, haki ya kuabudu, haki ya kila mmoja aheshimiwe kwa nafasi yake. Nani miongoni mwenu watu wazuri wa Kabuku asiyependa haki? Yupo? Na swali la pili, CCM kuna haki? CCM kuna haki? Haya, kumbe mna majibu. Msingi wa pili wa chama chetu hiki, chama chenu, uhuru wa watu. Ndani ya serikali ya CCM watu wamebanwa kila mahali, michango kila mahali, manunguniko kila mahali, uonevu kila mahali, viposhoposho, sijui hivi michango michango, mtendaji wa kata na kuzonga, wa kijiji na kuzonga. Uongo jamani? Tunataka tujenge taifa la watu huru wenye furaha. Tatu, ni chama ambacho kina msingi wa kuamini viongozi wa watu wapatikane kwa kura za wengi kwenye chaguzi zilizokuwa huru na haki. Ninyi wote watu wa Tanga ni mashahidi. CCM nimesema bila polisi na wizi wa kura hawatoboi. Uongo kweli? Jambo la mwisho, chama hiki kinaamini katika maendeleo ya watu na sio maendeleo ya vitu. Maendeleo ya watu ni pamoja na kipato cha uhakika.
cha wananchi ili waweze kuendesha maisha yao na familia katika hali ambayo ni njema na hali ambayo ina ustawi. Mipango mizuri ya uchumi, ulinzi wa rasilimali za nchi. Serikali ya CCM leo imegawa bandari zote kwa Waarabu wa Dubai. Bandari zilijengwa na wakoloni wa Jerumani kabla ya vita ya pili ya dunia, kabla ya vita ya kwanza ya dunia. Bandari ya Dar es Salaam imejengwa kuanzia mwaka 1890. Leo CCM inakuja kukabidhi bandari ya Dar es Salaam kama utani, kwa mkataba usio na kikomo, kwa malipo ambayo hayaeleweki. Wamekabidhi bandari zote za bara, ya Tanga, ya Dar es Salaam, ya Mtwara, ya Lindi, ya Kilwa. Serikali hii inagawa mbuga za wanyama kule Loliondo. Wamehamisha Waarabu wa Masai Ngorongoro, wamepelekwa Handeni ili mbuga zile wakawape wazungu, wakawape Waarabu mbuga za Loliondo. Nchi hii dhahabu ikionekana ni ya wananchi wa kawaida, wachimbaji wadogo wadogo. Ikionekana ni nyingi, wanahamisha wadogo wadogo, wanaingizwa Wachina. Nchi hii CCM anatufanyizia kama ash. Afu na nyewe wavumilivu washikaji. Lakini nikiangalia watu wenyewe, ndugu zangu wa Kabuku, watu waoga waoga sana mimi. Kwa hiyo inawezekana hapa mmethibitiwa kweli kweli. Ndio, umethibitiwa na nani mamangu? Mume wako au umethibitiwa na balozi? Sasa hebu viongozi wangu njoni hapa, viongozi wa hapa wa hapa wa hapa, hebu njoni hapa niwaangalie kwanza. Maana yake ni nini? Hii kazi sio MBOWE, hii kazi yenu. Tunataka tukapate wenye vichwa mitaa wawe na sauti. Kama tunaunda serikali ya kijiji, tuchanganye wa Chadema, wa CCM na hata chama kingine, ili asitokee mmoja akawaonea wananchi. Tukiwaachia CCM peke yao, wanawaonea wananchi. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo kila serikali ya kijiji katika wilaya hii ya Handeni lazima Chadema waingie, na inapobidi Chadema waongoze. Ikija mwaka ujao madiwani tugawane, wabunge tugawane. Mnasemaje ndugu zangu wa Kabuku? Sasa nikiangalia safu yangu ya viongozi, samahani viongozi wangu msijisikie vibaya, hii kazi ngumu, hamuiwezi peke yenu. Tunahitaji kuimarisha kikosi cha mapambano na mikakati ya nyumba kwa nyumba. Mnasemaje? Maana msikae mkaona kazi hii ni ya hawa. Hii kazi yetu ni kazi ya kujitolea kweli kweli, inahitaji moyo. Kwa hiyo hii kamati, huyu ni kiongozi wa wilaya au wengine, ninyi kata hii ina vijiji vingapi? Kata hii ina vijiji vingapi mzee?
5.
Vitongoji vingapi?
Kwa kweli sijui.
Nani kiongozi anayejua hapa? Nani kiongozi anayejua kata hii na vitongoji vingapi? Ninyi ni viongozi. Peoples. Okay, haina shida. Easy, tulia. Ndio sababu nikasema hawa viongozi wetu wameshatumika sana. Tutaendelea kuwatumia, lakini tuongezee nguvu. Tuwe wengi katika kazi hii, vijana, wamama, wazee. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Hebu niulize hapa nini ambao mnadai mmeelewa. Wangapi mko tayari kuungana na timu hii tuunde kamati moja yenye nguvu ya kuendeleza Chadema hapa Kabuku? Wale walioko tayari wanyoshe kidole, msiogope. Tunataka watu makini wanaokubalika. Okay, wale wote, mama njoo, njoo huku mbele, njoo, njoo huku. Ni kila mama ambao mko tayari njoo, njoo usiogope.
Na nyie wote mnaonyesha kidole, hebu sogeni mbele hapa. Sogeni. Msiogope, tunataka tuunde timu hapa. Msije mkasema mmeachwa wenyewe. Hebu njooni hapa, asante sana. Kaeni kwanza hapa. Nataka mambo namna hiyo. Watu mjiamini, vijana jeuri, wa baba jeuri, watu wanaoaminika. Msilete vibaka lakini wote waliokuja naamini ni watu wema. Haya, hebu pandeni juu wote, pandeni hiyo meza, pandeni vizuri, jipangeni vizuri hapa. Waje wote, hii meza haina shida. Sogea hapa mama, hamna kutia adabu. Wewe usio na wasiwasi, wewe jipange tu. Jipange. Na polisi, naona hao wananchi hapa.
Kaelekeze wengine wajibalebale huko.
Ole wenu waonewe.
Hajaelewa.
Jamani, hiki kikosi tumeunda hapa leo ndio kikosi kinaitwa Nguvu Moja Okoa Kabuku. Sawa sawa. Wangapi wanakiunga mkono? Nyoshe mkono juu. Naona namna wananchi wanakubali. Joku yuko wapi? Kabaki kule. Okay. Wewe na Mheshimiwa Mkilili mtaratibu hii. Ni hivi. Tunahitaji kukipanga chama kila kitongoji, kila kijiji, kila kata. Na sio Tanga pekee, tunafanya nchi nzima. Lakini mikoa mingine wameshawahi, wameshamaliza. Tanga imechelewa. Ndio sababu mwenyekiti mwenyewe nimeamua kuingia miguu miwili. Sasa hii kamati tunaipa miezi miwili iandikishe wanachama wote wa Chadema wapate kadi za kidijitali kama kadi za benki. Hiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kila kitongoji kiwe na wanachama wasiopungua 30. Mnanielewa jamani? Waliosajiliwa. Wakishafika 30 wanachagua wenyewe viongozi wao kwenye kitongoji. Kama CCM walivyojipanga kule chini, na sisi tunaofuata humo humo mpaka kieleweke. Kwa hiyo kwenye kitongoji wanachagua kiongozi wa vijana, wa kina mama, wa wazee na wa chama. Vitongoji vikienea, uongozi wanakwenda kwenye kijiji, wanakwenda kwenye kata, wanakwenda kwenye wilaya mpaka wanafika taifa. Sasa nyinyi hapa ambao sasa ndio kamati mpya ya kijiji cha Kabuku. Kabuku ni kijiji, ni kata, si ndio? Tuseme ni kata ya Kabuku. Nani miongoni mwenu ambaye mnafikiri kwenye kamati hii mpya au mwenyekiti wa hii kamati ya msukumo?
Juma Mmuya.
Juma Muya ndio nani? Hebu sogea bwana, wananchi wa kuangalia kwanza unafaa. Huyu jamaa mimi simjui, mnamjua nyie. Tunataka mtu ambaye akipita barabarani watu